Global Exclusive.
Niambie, kwa nini unaamini kwamba hicho unachokifanya ni kikubwa sana kuliko kule ambako sisi tumekuzoea, tumekujulia kule?
Siamini kama hiki ni kikubwa wala kile kilikuwa labda ni kidogo. No, ni changes to in life ambazo labda zilikuwa zinatakiwa zitokee.
Katika biashara yako hapa ni watu gani ambao unawatarget sana? Ni wanawake, wanaume?
95% ni wanawake.
95, eh?
95, asilimia 95, asilimia 95 ni wanawake. Asilimia 5 tu ndio ya, I mean, kwa upande wa wanaume.
Na ni kwa nini wanawake? Kwa nini umetutenga?
Nauza kitu ambacho mi mwenyewe nakivaa. So ni rahisi kwangu mimi nikisafiri niweze kujua ni design gani ya nguo ambazo natakiwa kuzileta. Bahati nzuri kwa wavulana sana sio, sijui yani fashion za wavulana sasa hivi ni nini, nguo za wavulana zinatakiwa zilete ni zipi. So nataka kuchukua kile ambacho mimi nakiona kinafaa na kinaweza kukamfaa msichana mwingine.
Na kuna kitu naonaga unaposta kwenye Instagram yako, kuna picha hivi kama ni picha ambazo zinakuwa printed. Ni kitu gani ambacho ni wewe ndo unafanya vile ama kuna mtu anafanya?
Ni mimi mwenyewe, yani with my own hands, kwa mikono yangu mwenyewe nafanya mwenyewe. Na ile ni art na nimejifunza mwenyewe na nimeangalia fursa, nimeona kiukweli, nimejaribu kuangalia wapi unafanya, hakuna hata sehemu moja ambayo nimeona unafanya. So ni picha ambayo tunaihamisha the way picha utakavyotupa sisi kama soft copy, sisi tunaihamisha au mimi naihamisha kwenda kwenye mbao. So inakuwa ni picha ambayo iko kwenye mbao, na uzuri ni kwamba haiharibiki wala mbao haiwezi kuvunjika, sio mbao ndogo, yani sema nyembamba, ni pana tunakutengenezea. So yeah, it's something ambayo unaifanya mwenyewe na ni art kwa watu ambao wanapenda kuweka memories zao, beloved ones, watoto wetu, unajua. Yeah, so ni art ambayo naifanya mimi mwenyewe.
Na mimi naweza kusema hivyo. Kwa nini uitilii mkazo? Kwa sababu umesema mwenyewe kwamba ni kitu ambacho umechunguza, hamna mwingine anafanya. Kwa nini utilii mkazo kwenye hicho? Yaani like kwamba unafanya for pressure.
No, sifanyi for pleasure na nimesha enda step nyingine. Unajua mwanzoni ukianza ndo kama vile ambavyo umeona nimepost, ndo nimeanza yani kuona kwamba okay, this I can do. Kwa hiyo lazima utafute watu ambao wanaweza unajua ukitaka kuuza bidhaa yako lazima utafute watu uwape, ama umeelewa, watumie, waone, umeelewa, ndio mwisho wa siku wanaweza wao wenyewe wakiamua watakupostia, watakusifia kwa watu wengine, watu wengine wataona. Ndio kidogo tunapoanzia kwenye kutangaza biashara, umeona? So why wewe unaweza ukahisi sichukuli serious, lakini mimi nimeanza muda kwa picha zangu mwenyewe na familia yangu, na nilivyoona oh, kumbe hii naweza nikauza na hakuna watu wengine, ndio hichi ambacho nakiona nimeanza. Labda nimemtengenezea Shilole, nimemtengenezea Dogo Janja, Nikki wa Pili, sijui Stamina, wale wamezifurahia na wao wanazipost, then ndio maana hata wewe umeona. So kuna mkazo ambao unaofanya, ingawa bado, kwa sababu ndo ninaelekea kwenye step nyingine. Hii inahitaji products nyingi, inahitaji printers zile za laser, unahitaji paper lasers, unajua huwezi kufanya ikawa kubwa sana alafu kawa unaenda kuprint kwa watu. Umeona? So soon nitafungua kwa sababu nishanunua printer, nishanunua papers, nishanunua everything, so ni mimi tu kuwekea mkazo zaidi kama ambavyo wewe umesema.
Ni kitu kizuri. Naomba kujua kitu kimoja kwenye hicho kitu ambacho nakifanya. Invest yake ya muda inakuwaje kwenye picha moja? Kuinvest time mpaka ikakamilika.
Ile ina ugumu sio kwenye time. Ina ugumu kwenye handling ya kuiweza kuiweka picha. Unaona inavyokaa, kama ni kibao, then ile picha inakuwa imekaa kwenye square kabisa kwa ndani. Yani haiwezi iko upande upande na nini. So inahitaji kufocus sana wakati unaiweka ile picha ikae. Hapo ndio kwenye kazi ngumu. Lakini kwa muda it takes 30 to 45 minutes ili iweze kukauka na iweze kila kitu kikawa tayari, 30 to 45 minutes kwa picha moja.
Na ni Fetilicious peke yake anasimamia picha moja mpaka inatoka, ama ana timu ya watu?
Hapana, kwa sasa hivi sina timu ya mtu hata mmoja. From kutengeneza mbao, kufanya kila kitu, nafanya mwenyewe.
Niambie, una plani ya kuifanya hiyo ofisi ya kujitegemea?
Yes, ndio maana nikakwambia mwanzoni wakati nafanya ninaenda kwenye stationaries. Unatafuta, afu hapa ni ngumu kupata laser papers ambazo zitakuwa zinakuwa printed kwenye laser machine ambazo zitaweza kufanya kazi ambayo unaifanya. So wakati naanza nilianza tu ile unaenda stationery, una Print picha zako kadhaa, then unarudi nyumbani unatengeneza. Lakini sasa hivi kwa sababu orders zishaanza kuingia, sasa siwezi kapokea oda yako sasa hivi ya mtu mwingine baada ya dakika 20. Saa ngapi nitaenda? Nitaenda kila masaa stationery? Siwezi. So ndio maana investment sasa hivi ndio inaanza kufanyika, na inshallah soon itakuwa ni kisehemu tofauti na kwa hiyo itakuwa ni sehemu moja ambayo imesimama, kwa hiyo kila mtu atakuja katika ofisi hiyo na atakuja kwa kazi hiyo.
Picha zenyewe zinakuwa kwa mtindo kama huu unavyoona. Hii ni picha ya Dogo Janja. Umeona inavyokuwa eh? Ila ni vyema kama Fetty mwenyewe sasa akarudia tena yale maelezo vizuri kabisa. Fetty, kwa picha kama hii hapa, size kama hii, niambie gharama yake inakuwa bei gani?
Hii ni kwanza size yake, ukubwa wake ni wa ukubwa kidogo ya A4. A4, A4 zile paper ambazo ukienda sehemu ya kuprint station una print nayo. Ya ukubwa wake ndo ukubwa wa picha ambayo iliyoko hapa, lakini frame yake inabidi iwe pana kidogo zaidi, yani picha haiwezi kukaa direct hapo. So ukubwa wake ni A4 na ni mbao kabisa halisia, yani na upana wake unauona jinsi ambavyo ipo, so ni ngumu kuvunjika. Na kama unavyoona si karatasi, hatubandiki karatasi wala hatufanyi engravement ile ya ku kama kuna mashine ambayo inachoma kama kwenye mbao, no. Sisi tunachokifanya tunachukua picha ambayo ya ipo kwenye soft copy, tunaiprint kwenye laser papers na tunaihamishia hapa.
Hapo kwenye mbao
Yeah, yani means wino wake wote ule kwenye picha inayotengeneza picha ndio unaohamia hapa, na karatasi ile tunakuwa tunaitoa. So hata kukwangua huwezi kukwangua hata kwa mkono, labda uchukue, yani uamue mwenyewe kuiharibu picha. Na hii ina cost 45,000.
45.
Yeah.
Dogo Janja, picha yako ipo kwa DJ Fetty. Sasa Dogo Janja, sitaki kuamini kama 10 10 4 na 5 1 mpaka leo hazijakaa kwenye wallet.
No, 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 no.
Au Fetty umekataa kabisa umekataa kumpa Dogo Janja picha yake?
No, no. Sitaki kunigombanisha na Dogo Janja. Kwanza yeye mwenyewe hajui kama nimeweka hapa dukani, lakini yeye amelipia picha tatu.
Tatu eh?
Yes. Kuna picha hii na kuna picha nyingine kuna babake, marehemu babake. So zile mbili bado hazijakamilika. Ndio maana unaona hii iko hapa, nasubiri zile mbili nikizimaliza niziunganishe zote ndo nimpe.
Ah, okay. Janjaro kumlazi bwana. Kumbe umetoa wazifa mrefu hivyo eh? Kwa hiyo Fetty, niambie sasa.
Yeah. Kwanza ukiacha hii size hii hapa.
Yeah.
Kwa sasa hivi hatuna uwezo wa kutengeneza kubwa, which is wengi wanataka kama A3, hatuna uwezo, lakini tunatengeneza ndogo ya office size.
Kubwa. Kubwa zaidi eh.
Inakuwa kama hivi na inakuwa pana, yani unene wake kama hivi.
Lakini size ya kumla inakuwa lakini okay.
Hapana, size inakuwa hafu, nusu ya hii, ili kwa sababu ni ya kwenye meza ya ofisi. Kuna watu wengine kwenye ofisi zao.
Kama vile vikalenda vidogo vile yeah, okay.
Yes, yeah, size kama ile pale, lakini yenyewe inakuwa ni stand alone, inakuwa inasimama peke yake. Yani unachukua tu picha, yani ile mbao inakuwa inasimama peke yake. Ile pia tunaifanya kwa 40.
Kwa 40.
Yes.
Kwa sababu mbao ni nene.
Kwa sababu material ambayo inakuwa ni nyingi kuliko hii.
Kipi ambacho kinasababisha tunashindwa kuleta product ya picha kubwa? Ni kwamba material ama nini?
Yani ni material sasa kwenye upande wa papers. Kwa sasa hivi tunazo za A4, ndo tunajaribu kuangalia, lakini kwa hapa nimetafuta sijaona za ukubwa wa A3.
Ah, okay.
Na mimi sitaki kufanya kuungaunga, yani labda nichukue A3 labda A4 kama 3 4, nataka kama nikitoa kitu kimoja kimetoka kimoja. Lakini ndio hivyo tunaanza na tutaendelea. Unajua lazima uwe unakuwa kidogo kidogo. Na hii ilikuwa ni mwanzoni wakati tunaanza. So hii ni picha ya Vanessa Mdee, one of the picture ambayo mimi naipenda sana na nilitoa kwake.
Yeah.
Najua yeye hajui kama nimetengeneza hapo. Hii pia ilikuwa ni ya Vanessa. Ukiangalia hivi utaona yani kama kuna culture fulani hivi ndani ya picha hii.
Yeah, na picha.
Yeah, so anyways, popote tuna product mbili za kutengenezea.
Yeah.
Kuna moja ambayo itatoka kama hivi na kuna moja ambayo inaweza ikatoka yani straight, yani clear kama hii.
Pia kama hivi kwa haraka haraka unaweza kusema tu picha ya kawaida lakini kumbe kwenye mbao.
Yeah. Kumbe iko kwenye mbao, sio kama imebandikwa. So ina take one day na yani baada ya siku moja unakuwa una nani, na hauna haja ya kuja labda dukani kwetu. Una send picha yako kwenye email ya kwangu fetty1020@gmail.com, alafu sisi tunaiangalia kama ina quality nzuri picha yako, then tunakuprintia, then ukija unakuja unachukua picha yako unalipa na hela yako. I mean hela yetu.
Hii picha ya Vanessa Mdee naomba ni guess kwa nini umeipenda. Vanessa kwa haraka haraka amebadilika sana, yani huwezi kujua kama Vanessa Mdee.
Yaani sijui unaweza yani kwa hii picha ukiangalia unaweza kusema labda dada fulani Marekani hivi.
Kwa hiyo unahisi nitakuwa nimechukua kwa sababu Vanessa atakuwa Marekani au itakuwa sio Vanessa? No, I love it. Yani ame smile, yani
Hilo smile yani limekuwa la ajabu sana.
yeah, ame smile sana. Kwa anacheka nadhani, lakini inaonekana ame smile sana. I mean she was happy. Yeah, ndio maana nikaamua kuchukua hiyo. Sasa nikiwa nachukua picha za watu wengine najaribu kuangalia ile ambayo hata wewe mwenyewe kile ukikatiza kwenye sitting room yako, si chumbani kwako, ukiangalia hivi kweli unafurahia, unaona kitu.
Ni atakayehitaji kufika physical.
Yeah, tuko City Mall. City Mall ni Morogoro Road na BBTT. Yeah, BBTT na Morogoro. Hapa ndo City Mall. So sisi tuko ghorofa ya pili. Ukishuka tu kwenye lift ukiangalia mkono wako wa kulia utaona bango langu.
Kwa yoyote ambaye upo Dar es Salaam, chukua gari ambazo zinaenda Posta Kivukoni, wewe shuka sehemu moja naita DIT hapo.
DIT.
Shuka, ukigeuza geuza macho tutaona jengo la City Mall. Ingia hapo floor ya pili, hata kama hujui uliza tu, jamani duka la Fetty liko wapi? Watu wote, walinzi wote hapo wanamjua. Bana, Fetlicious tuna print picha kama hivi, lakini pia vipo viwalo vya kutosha.
Yeah.
Pasaka inakuja, kwa hiyo unaweza ukaibuka hapa. Tena mwenyewe amesema 95% ni watoto wa kike, kwa hiyo wanawake ni mwanamke mwenzenu huyu. Unaweza kuwa inaitwa Safi Nation, ite Snash, Juma Kamera amesimama Hilali. Hakikisha unakaa na sisi, ku like, ku comment na kushare kwa wenzako pia. Asante.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.